Omondi alinunulia huyu jamaa pikipiki one week to death. Oga Obinna akamwekea full tank one week to death. Oga Obinna alienda OC kuona huyu jamaa OC, akasema ya kwamba kwa media, kwa social media ya kwamba jamaa ako OC na ako kwa nini, ako ICU. Kidogo kidogo jamaa sasa amekufa. Yeye ndiye ameripoti venye jamaa amekufa. Kama ni first suspect, Oga Obinna na Eric Omondi ndani Kombol miaka 7. Bahati ni umbwa. Bahati alirogwa na Diana. Bahati wachana nayo kabisa, usiwahi niuliza story ya
Shida iko wapi ndugu yangu? Tuendelee.
Bahati. Bahati vitu zenye Silas alikuwa anafanya na vitu zenye Bahati anafanya ni vitu the same.
Yes.
Vitu the same. Hiyo ngoma ya kuimba chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo prrr. Hizo ni vitu huwezi watch video zako. Unasikia? Hati wa mlambe wa mnyonye. Udemu spin na mayeng. Si ndio vitu huyu kijana alikuwa anaimba?
Yes, yes.
Siwezi sema kitu mbaya. Kitu ya kwanza, ninapeleka rambirambi yangu kwa familia ya Shalkido ya kwamba pole sana kwa hiyo maneno ambayo imefanyika. Najua kifo ni kitu mbaya sana, lakini pia maoni kwa wazazi wetu ya kwamba wafundishe watoto wetu, watoto wetu wawache vitu mingi zenye wezi tusaidia, kwa sababu ile haikuwa ngoma ile, zile ngoma zenye wale vijana walikuwa wanaimba zile hazikuwa ngoma, zile zilikuwa kwa sababu hiyo ni ripoti ya kwamba Mungu amekasirika.
Vitu mingi kama gani ndugu yangu?
Mungu amekasirika. Umejua Biblia inatuambia kwamba watu wazuri wakikufa wanaenda mbinguni. Kwa hivyo hatujui Shalkido ameenda mbinguni ama ameenda jehanamu, lakini tunamuombea aende mbinguni. Lakini vitu zenye alikuwa anafanya dunia, mimi siwezi ambia Mungu mahali anampeleka. Mungu mwenyewe atamjudge kwa sababu judgment Mungu mwenyewe anafanya. Lakini ngoma zenye walikuwa naimba, to be sincere, zilikuwa ni ngoma mbaya, ngoma mbaya hazina heshima hata kidogo.
Lakini Shalkido tukiangalia mziki yao ndugu yangu, haiko na video mbaya. Video za mziki yake na Shalkido haiko mbaya ndugu yangu.
Ngoma zao zilikuwa mbaya sana. Umejua wewe unaangalia ngoma moja, hao watu wameimba vitu za ufala kabisa.
Yes.
Hiyo nini, sio squad yao ilikuwa inaitwa Silas.
Yes.
Silas imeimba vitu mbaya sana. Silas ndiyo imeita Wamlambe, imeimba Wamlambe. Eh? Aki babe mu spin na mayeng, si ni hiyo? Si ni hiyo Silas? Silas wameimba ngoma mbaya mbaya. Hao ndo wameimba hii ngoma mbaya inaimba ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prrr, si ni hiyo? Hao ndo wameimba.
Wakina Shalkido.
Si ni Shalkido ndio ameimba hiyo ngoma.
Eh.
Kwa hivyo Mungu alikuwa amekasirika. Mungu alikuwa amekasirika, kijana amekufa bila kitu yoyote. Hata pikipiki juzi Eric Omondi amemnunulia. Pikipiki yenyewe jamaa amekufa kama hajui kuendesha. Hajui kuendesha pikipiki. Amewekewa full tank, hajui kupeleka pikipiki. Amekufa ameacha pikipiki na full tank. Na watu wakina Obinna, wakina Eric Omondi pia sijui wanajuanga aje kama mtu anaenda kukufa.
Eh?
Eric Omondi amenunua hii amenunulia jamaa pikipiki kama jamaa karibu kufa. 5 days to death. Yeye alijua aje?
Eric Omondi. Eh.
Unasikia? Oga Obinna akaweka fuel full tank. 5 days to death. Alafu Oga Obinna ndio siku hizi reporter. Yeye ndiye anaripoti kwani mtu amekufa. Si yeye nimeona amesema mtu wa kwanza ati Shalkido amekufa. Kwani yeye alikuwa amekaa wapi akijua Shalkido amekufa?
Kwa hivyo unamaanisha kuna hapa za ndani ama nini ndugu yangu bwana?
Kuna za ndani Oga Obinna na Eric Omondi.
Eh?
Hao watu lazima wajibiane vizuri. Lazima wajibiane vizuri.
Eh.
Hakuna venye zanunulia mtu pikipiki.
Yes.
5 days mtu anakufa. Unawekea mtu full tank. Unawekea mtu full tank na ushajua vizuri huyu jamaa yuko ride pikipiki. Sasa hii full tank alikuwa anaenda nayo wapi? Asukume pikipiki na full tank. Oga Obinna na Eric Omondi lazima, kama ni DCI Kenya, first suspect ndani Kombol, wawekwe kwa maji barafu, maji ya nini, ya nini, ya barafu wiki mzima, waseme kitu ambayo imefanya huyu kijana.
Lakini ndugu yangu accident hufanyika, accident hufanyika ndugu yangu. Kwani wewe ukisaidia mtu na accident ya labda involved kwa accident inamaanisha ndio umemuua bana.
Kwani kuna gari imegonga Shalkido? Kuna gari imegonga Shalkido? Kuna gari imegonga Shalkido? Hiyo si accident. Kifo ni kifo. Sasa tunataka kujua imekuja aje. Sasa mimi sisemi mtu ameua Shalkido. Shalkido ameenda mbinguni kwa sababu ngoma zenye walikuwa wanaimba pia ni ngoma mbaya.
Lakini umesema Oga Obinna, umesema ati Oga Obinna ali announce.
Mungu amekasirika. Eric Omondi alinunulia huyu jamaa pikipiki one week to death. Oga Obinna akamwekea full tank one week to death. Oga Obinna alienda OC kuona huyu jamaa OC, akasema ya kwamba kwa media, kwa social media ya kwamba jamaa ako OC na ako kwa nini, ako ICU.
Kidogo kidogo jamaa sasa amekufa. Yeye ndiye ameripoti venye jamaa amekufa. Kama ni first suspect Oga Obinna na Eric Omondi ndani Kombol miaka 7.
Ndugu yangu Oga Obinna alipata news jana, alikuwa kwa interview akapata news ndugu yangu.
Fuel aliwekea nani? Fuel aliwekea nani full tank?
Alimwekea yeye venye unaweza saidia mtu ndugu yangu.
Aenda fanyie nini?
Venye unaweza saidia mtu.
Na mbona hao wasaidizi wa Kenya, mbona wasaidiangi watu wakati bado watu hawajagonjeka karibu kufa? Saa hii utasikia kwa hiyo matanga yake jana watu wamechanga karibu milioni 10. Utasikia watu watachanga karibu milioni 10. Lakini jamaa wakati alikuwa uhai angeomba usaidizi. Kama for example mimi sahii naongelesha microphone. Hii si kazi. Hakuna kazi inafanya mimi. Mimi hii kazi inafanya in fact haini benefit. Ni wewe inakubenefit. Kwa sababu nisipoongea utasema, utaambia familia yako kazi sahii ni mbaya, kunywa tu maji kazi ni mbaya. Nywele sasa hajaongea. Na sahii hakuna mwenye anaweza support. Lakini sahii nikikufa tu hivi ama nikigonjeka karibu nikufe, utaona saa mapikipiki zimeanza kuja. Full tank zimeanza kuja. Kwa hiyo mimi nataka kuambia watu wa kusaidia watu, mnafanya kazi mzuri, lakini mfanye kwa time mzuri. Mfanye kwa saa mzuri. Saa hii mtu mwenye anafaa kusaidiwa ni watu kama sisi. Watu wenye hawana kazi, watu wenye wanaongelesha microphone. Sisi ndio tunafaa kusaidiwa. Lakini sasa nikishakufa ndio tunasaidiwa. Shalkido ni mtu ambaye ukimwangalia bado alikuwa mdogo. Hakuwa na familia.
Kwa hivyo inamaanisha Kenya wanasaidia wenye wamekufa, wanasaidia wenye wamekufa.
Wanasaidia wenye wamekufa, wenye wamekufa. Si hiyo ndio ukweli? Wewe sasa kufa, utakuwa mzuri. Kila mtu mwenye anatoa ushuhuda venye yule sasa alikuwa mtu mzuri. Lakini kama bado uko hai hivi, my friend, unaongelesha microphone hivi, si mtu anataka tu kuangalia kwa YouTube.
Hakuna mtu anasaidia, unamaanisha hivyo?
Hakuna mwenye anataka kukupea chakula.
So Mr. Tolbaga, tukisonga mbele pia tumemwona Bahati. Bahati ameshare screenshot. Akasema Shalkido alikuwa anataka collab kwake, but tumeona imeleta mixed reaction mtandao pale. Wakenya wanasema kwa nini Bahati hakujibu hiyo text ya Shalkido akiwa hai.
Bahati ni umbwa.
So we Tolbaga nywele sauce, we kama nywele sauce una yapi ya kusema?
Bahati ni umbwa. Bahati alirogwa na Diana. Bahati wachana nayo kabisa, usiwahi niuliza story ya.
Shida iko wapi ndugu yangu? Tuendelee.
Usiwahi niuliza story ya Bahati. Yes, usiwahi niuliza story ya mtu mjinga kama huyo mwenye ameoa mama rika ya mama yake. Huyo ni bure kabisa. Alafu sasa nimeona amepiga video nyingine pale ya ushetani. Video akiwa na mama mwenye ako na matako kubwa kubwa na mama ako uchi. Watu kama hawa ndio wanafaa kufuata Shalkido. Sijui wanangoja nini Kenya.
Bahati.
Watu kama hawa wafuate Shalkido ama Ruto achukue funge jela maisha. Kwa sababu zile si video za kuwatch na watoto wako. Sasa uko kwa nyumba una watch video TV, unastukia ngoma ya Bahati imefika. Na hiyo matako kubwa kubwa na msichana kuuchi anamlalia. Amechukua mpaka watoto wetu wamepea hiyo ugonjwa huko. Watoto wetu anataka kuingiza kwa Illuminati. Watoto wa Diana walikuwa watoto wa Mariga. Mariga ndiye alikuwa bwana ya Diana. Kwa hivyo mimi nasema nani, Bahati rudishia sisi watoto wetu. Utafundisha hiyo Illuminati hiyo. Bahati si mtu wa kuongelea maneno yake.
Bahati si mtu wa kuongelea maneno yake, lakini tumeona Kenyans wamechemka pale online ndugu yangu after Bahati kushare screenshot wanasema Bahati ana clout chase ndugu yangu. Wewe kama Tolbaga nywele sauce.
Huyo kijana, hiyo screenshot nimesema ya kwamba huyo kijana aliomba Bahati collab.
Yes.
Mbona Bahati hakukubali afanye? Mbona akishakufa sasa ndio Bahati anapost hiyo kitu? Huyo ni mtu bure kabisa.
Kwa hivyo unamaanisha alikuwa na clout chase na hiyo screenshot?
Si ni ukweli na hakuna kitu alisaidia na huyo kijana. Huyo ni mtu bure kabisa. Huyo ni mtu ambaye amerogwa na wamama wazee. Ameona vitu za wamama wazee imemroga. Huyo ni mtu ambaye amezoea kuangalia vitu zenye zinakaa vitu za wamama wazee. Hakuna kitu angesaidia na huyo kijana. Kwa sababu saa hii sasa anaweka hiyo kitu kwa nini? Kwa nini? Kwa YouTube. Na hakuna kitu inaweza saidia saa hii. Si angeweka mbeleni na si angesaidia huyo kijana. Si angeita kijana wafanye collab. Sasa yeye anatuonyesha kama kijana shakufa. Tuende tumfufuke akuje wapige collab. Bahati ni mtu bure kabisa. Kama watu wanachukua hii kifo yenye inachukua watu wanafaa kuchukua Bahati.
Eh?
Kifo kama hizi.
Wachukue Bahati. Ndugu yangu unamaanisha ati kifo ichukue Bahati, mbona unamaanisha?
Sasa Bahati vitu zenye Silas alikuwa anafanya na vitu zenye Bahati anafanya ni vitu the same. Vitu the same. Hiyo ngoma ya kuimba chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo prrr. Hizo ni vitu huwezi watch video zako. Unasikia? Hati wamlambe wamnyonye. Huyu demu spin na mayeng, si ndio vitu huyu kijana alikuwa anaimba?
Yes.
Na huyu Bahati anaimba nini? Si ni hizo vitu. Mimi nawaambia kwa hii Kenya mtu akitoka tu kwa gospel huwa anachanganyikiwa. Na very soon Mungu anakuitanga hivi. Mimi naambia Bahati kufikia saa hii asilale hivi.
Alalangi hivi, Mungu anaweza muita akilala hivi, Mungu anaweza muita usiku. Akijaribu tu kulala hivi, Mungu anaweza muita usiku. Alale hivi ama alale kama ameangalia chini. Mungu anaweza kuwa anapiga patrol usiku, aone Bahati kama amelala hivi amuite.
Apite naye.
Apite na yeye, afuate Shalkido. Kwa hivyo ajichunge sana. Sasa hii afai kulala akiangalia juu. Alale akiwa ameangalia kando.
So Mr. Ken, tukimaliza interview ulikuwa umeongea kuhusu, kuna video kadhaa tumefanya na umeongelea kuhusu kasema ati wasanii wa Kenya hawana talent. Tukimaliza labda una ujumbe gani kwa wasanii wa Kenya?
Wasanii wa Kenya wanaimba pornographic kwa sababu hata ukiangalia hata wimbo za Mungu, nyimbo za Mungu tu peke yake, Wakenya wako chini sana. And that's why mi huwa na support hii country ambayo inaitwa Tanzania. Tanzania ni mbaya, ni country ambaye watu wako na talent ya muziki.
Unaonyesha Tanzania wanaimba muziki wa kweli.
Muziki ya kweli, hata ukisikia gospel, gospel ambaye inakurudisha roho yako karibu na Mungu. Unasikia mtu akiamuka anasema, anaimba unikumbuke Baba, ninapowazulu naomba unikumbuke. Unasikia ngoma tamu.
Na Kenya?
Lakini ukisikia ngoma ya Kenya, gospel ya Kenya, eh? Ati Yesu naomba unimwagie ndani. Ui, mbarambamba. Unasikia vitu kama hizo? Eh? Ati Yesu nimwagie, nimwagie. Unaona vitu kama hizo? Yesu anakumwagia nini my friend? Na hizo ni gospel. Sasa hizo vitu unataka compare Kenya na Tanzania. Aje? Unasikia vitu kama hizo? Ai, ukirudi kwa hii ngoma ya kawaida.
Nakupata? Yes.
Ngoma za Tanzania hata unaweza ita Mtanzania kwa harusi yako. Kwa sababu ngoma zenye atakuwa naimba pale, eh? Utakuwa unasikia ngoma ni taratibu. Yes. Unasikia? Seputwiga mwenda pole. Unasikia ngoma kama hizo?
Nakupata, nakupata.
Ngoma taratibu. Sura yako ya upole yamenivutia.
Yes.
Sheputwiga mwenda pole. Unasikia ngoma kama hizo?
Nakupata.
Ngoma tamu tamu. Lakini ukuja Kenya, ati baby ning'ang'anie, nishikilie, ning'ang'anie. Unang'ang'ania unaona pesa. Unang'ang'ania unaona pesa. Ngoma za Kenya ni ngoma za ubinafsi. Ati baby ning'ang'anie, ning'ang'anie. Mkenya akienda kukatia dem, dem akatai. Anaanza kuimbia dem. Ati unakataa kuwa demi yangu, unaenda kwa warogi na kuroga unakufa.
Anamwimbia aje?
Tunakuja kwa matanga yako kuzika na kukunywa, tukicheki ukizikwa. Unaringa, una nini? Sura mbaya hata kuliko mbuzi. Taka taka taka. Unasikia ngoma za Kenya?
Hiyo ni wimbo wa Kenya.
Yes, lakini Mtanzania akikataliwa, anaenda naimbia nini?
Yes.
Anaenda kuimbia dem. Kasupu mwenye sauti nyororo. Unasikia? Ngoma tamu yenye dem akisikia anarudi box. Dem akiwacha mwanaume, Mtanzania anaenda kumtolea ngoma. Ninaye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo? Uliniacha chochoro bila ya godoro, penzi kiberiti yasha. Unasikia? Mkenya akiwachwa. Mkenya akiwachwa.
Yes.
Ati sijui wanaimba ile ngoma aje hii ya una sura mbaya kuliko mbuzi. Hizo ndio ngoma wanaimbia demu. Ati unakataa kuwa demi yangu, naenda kwa rogi na kuroga unakupa. Unaona ngoma kama hizo?
Nakupata.
Kwa hivyo Tanzania ndiko na talent. Na that's why unapata Tanzania Diamond anaweza toka Tanzania aenda apige collab na mtu kama nani? 50 Cent. Apige collab na watu kama wakina nani? Anaitwa na Rick Ross. Apige collab na huyu Mkongolisi huyu nani? Alipupa wakina nani? Koffi Olomide. Unasikia? Ngoma kalikali. Lakini ukuja Kenya, hizi vitu za chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo prrr, hizi ni vitu naweza imba na nini? Na collab na mtu mkubwa. Hizi vitu zenye wanaimba Kenya. Ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo prrr, hizo ni vitu naweza imba. Ati toa kutu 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 kutu. Hizo ni ngoma. Hizo ni vitu naweza fanya nayo collab. Kwa hivyo Kenya tuna talent. Talent ya ngoma iko Tanzania. Sisi tuko na talent moja ya kutusi wanasiasa. Hiyo naye utatupata hapo. Lakini talent ya ngoma wacha tuwachie wa Tanzania.
Shukrani sana Mr. Ken.